Amesema hata ingelikuwa nyumba ni ya nyasi ipate umeme. Amesema hajasema? Nipe ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Hii ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, chama kimemwelekeza Magufuli wetu ya kwamba nyumba zote za Watanzania zipate umeme. Na hapa Sangarani ninyi ni kijiji chenye haki ya kupata umeme na mtapata umeme. Tumepitisha, tumepeleka umeme Mkola, tumepeleka umeme Mpimio, tunapeleka umeme Magawa mpaka Msonga, na nyie mnapata umeme pia vile vile. Na hakikisheni, hamna shaka yote. Sangarani hoye! Sangarani inataka maji safi na salama, kisima kirefu. Tumepeleka kisima kirefu Mkola, nini pale Nyamimbo. Na hayo mambo Kubenea anayaweza sana, anao watu Kubenea, hashindwi huyu kupata kisima kirefu. Ataleta huyu kisima kirefu na mimi nitamsaidia, nitampush apate kisima kirefu. Alafu umeme utakuwa umeingia, kile kisima kirefu kitaendeshwa na umeme ulioingia hapa Sangarani, kama tulivyofanya pale, tunaofanya pale Njopeka. Mradi mkubwa ule wa maji wa Njopeka tumeupelekea umeme. Ukiangalia sasa hivi utauona umeme unaenda kule. Waliiba nguzo, mimi nikamwambia TANESCO Nyangobo kule. Hayo mambo ya kuiba zile vikombe hangaikeni nayo kwa mujibu wa sheria, lakini watu wangu nataka maji yapatikane, kwa hivyo umeme uende. Alafu nyie endeleeni na mambo yenu mengine ya kisheria. Kwa hivyo hapa Sangarani utafika umeme. Sasa hawa watu wengine sio walioleta umeme Mkola, sio walioleta umeme Mpimio. Hao wenye mapicha picha yaliyojaa hapo. Sio. Wala sio waliopeleka umeme Magawa. Mimi na mzee Magufuli mwenyewe mbele pale, kifua mbele kabisa, ndio tulipeleka umeme. Na hapa umeme tutaleta mimi na Kubenea hapa. Hakuna maneno mengine wazee. Nimeambiwa hapa watu vijana wanataka michezo. Mimi na Kubenea wote watu wa michezo. Huyu bwana kishai kwa kiongozi kule Simba Sports. Mimi mwenyewe mkereketwa, chama langu watu wanalijua kwa mbali mbali. Umeona? Mnalijua chama langu eh? Umeona eh? Ai, linasuasua tena. Ai. Ai, chama linasuasua, chama liko vizuri kabisa. Haya bwana. Basi. Kwa hivyo bwana, mambo ya mpira na jezi hizo ni sera zangu endelevu. Vijana wakihitaji mpira na jezi, njoo kakaangu uwachukulie. ULEGA Cup kama kawaida. Jipange. Jipange kwa ajili ya ULEGA Cup. Tunataka tucheze ULEGA Cup. Sangarani na nyenyewe ishiriki ULEGA Cup. Leo nimewaona vijana wengi kweli wamekuja kuniunga mkono. Wamerudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nimewapenda wale vijana. Na wana wao hapo katika mpira wale kwa yoyote. Mimi nimefurahi sana leo. Haya. Mwisho shuleni pale. Nimesikia choo cha walimu kina matatizo na walimu wetu wanajitolea, wanafanya kazi nzuri. Mtaniambia, mtalifanyia chairman, njoo. Wewe utakaa na mwalimu mkuu wa shule, halafu mwalimu mkuu wa shule na wewe na diwani mtaniletea tathmini iko choo kinataka matengenezo, marekebisho ya kiasi gani. Huyu jamaa mwanambaya pale nyumbani kwangu amekuwa maarufu sana. Hebu nipe tano kwanza kidogo ya hapa. Umeona maneno? Huyu jamaa anakuja. Huyu hataki nimwambie saa 12 asubuhi kafika. Atota shangaa katoka huku saa ngapi? Kashafika. Anafikaga yeye wa kwanza huyu. Sasa diwani utakuja naye. Utakuja naye kwa lengo la kuniletea tathmini. Ehe. Tukimaliza huu mchezo tumebakiza wiki mbili tena tu. Kwanza watu wenyewe wa Sangarani kaka yangu Kubenea ninavyowatazama wanaona kuchelewa hiyo tarehe 28. Naona kuchelewa eti eh? Ndio kweli wenyewe. Kuna nini humu? Na vishindo vishindo tu vidogo vidogo tu. Wala havina hata jambo. Nimesikia huyo mgombea wa udiwani mmoja yuko eneo hili hili kachoka hoi bintabali. Ai, kaka unajitafutia balaa bure. Hizo hela ulizonazo kama unazo kweli shilingi 200,000 300,000 bure ule njonjo tu na watoto wako tu. Utaweza wapi mambo haya hivyo kaka? Eh? Na nikitoka hapa nisalimiane naye nimpe moyo kidogo. Atulie. Haya mambo amwachie Kubenea. Ataweza wapi?
Jitia hasara bure hivyo, uchukue 100,000 ya kula na mkeo, usimnunulie kanga au kitenge, uje kuhangaika na mambo haya. Utayaweza wapi ya Rabbi Mola? Hii timu kuu ngumu hii. Wewe bwana, wewe tafadhali bwana, wewe bwana wewe. Astaghfirullah. Nimekuja kung'atwa sikio pale, nimeambiwa ai huko mgombea anakusikiliza huko. Utatuweza wapi sie? Wewe unafikiri watu watafanya makosa mara mbili? Nani anafanya makosa mara mbili? Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.